Oh, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Speaker, leo nimefurahia sana. Enoch Andika ametusomea zile kura zenye ziko kwa kila kaunti hapa Kenya. Na Mr. Speaker, nilikuwa nafikiri, umejua kwa hii two term, mimi ni mtu wa two term damu, lakini nilikuwa na kidukuduku ya kwamba iende ikawa hapa mbele kura iende ikuwe tight yenye Ruto ashinde na kura kidogo, lakini kulingana venye vitu zenye Enoch amesoma, Ruto atashinda, hata mwenye atakuwa nyuma yake ataogopa hata kuenda kuapisha Ruto. Kwa sababu gani, Spika? Spika, nimesomewa hapa ati Tharaka Nithi kuna 200,000 na 207 tulisomewa ati kura imetoka hapa juu Tharaka Nithi 2 million. Sasa kama Tharaka Nithi walitangaza kura 2 million 207, mbona Ruto asitangaze Alego Usonga kura 8 million this time? Unaona? Unaona Spika? Kwa hivyo Spika, inamaanisha ya kwamba president ya Kenya huwa achaguliwi na kura. Ile kitu umetangaziwa unachukua hivyo, Mr. Speaker. Na ndio kwa maana Ruto ni mjanja. Ruto raundi watu wanasema ati Ruto amewacha kura mingi Mount Kenya, ameenda kwa kura kidogo. Sema umeprove ya kwamba Tharaka Nithi haina kura milioni 2. Kwa hivyo kumbe kura iko huko. Sasa Ruto ameenda Nyanza. Ruto hataki kura. Ruto ameenda tu kuzuia Wajaluo ili wasitoke waende maandamano. Yes, yeye atatangazwa. Yeye atatangazwa, Ruto atatangazwa na mwenye atatangaza yeye tayari saa hiyo kwa ofisi. Saa hii kwa ofisi. Ule chairman wa IEBC si mnamjua? Ni Nailot anatoka hapa. Ni Nailot. Sawa sawa. Chairman wa IEBC ni Nailot. Chairman wa IEBC. Sawa, ni Nailot. Ako hapa. Mwenye amesimama pia ni Nailot tu. Anatoka hapa hapa Rift Valley. Alafu wenye pia watampigia kura na pia wa protect kura yake na mawe. Wajaluo pia ni Nailot wako tu hapo. Alafu pasta mwenye pia ataombea Ruto, Ole Sapit, pia ni Nailot ako tu hapo. Kwa hivyo my friend, nyinyi mimi nataka tu niwaambie. Saa hii mpige tu siasa, lakini mwenye atatangazwa uchukue hivyo sawa sawa. Maandamano ndio msikuje. Na wewe ukitaka kuja maandamano, wewe toka tu na mawe yako hapa Jacaranda, tembea, ukifika Githurai 45, anza tu haki yetu, haki yetu, ukiingia Nyeri. Lakini huku town sisi kama business community, raundi tumesema tunataka tu kuuza dawa yetu ya mende, sumu ya panya, pole pole, hatutaki maandamano. Mr. Speaker, umejua ni kwa nini naongea hivi? Nimesikia mada ingine ilikuwa hapa ya kwanza, ati juu Wajaluo na Waluhya hajui biashara. My friend, hiyo ni ujinga yako. Mtu anasema ati Mjaluo na Mluhya hana pesa. Umaskini ni akili yako. Ukishasema Mjaluo na Mluhya hana pesa, na wewe ni Mjaluo, wewe uko na pesa. Hii Kikuyu mwenye mnasema ako na pesa, kitu ya kwanza inafaa mjue, Kikuyu akitoka hapa akienda kwao, 20 bob ako Kiambu, ako ushago. Mimi Mjaluo napanda gari 8 hours, nalala mpaka usingizi na isha, nakula sapa ndani ya gari, tena narudi kulala. Utanikompea na mwenye anaenda nyumbani na baiskeli? Utanikompea? Haya, Mkikuyu analima nini? Viazi waru na cabbage. Akishalima naweka kwa gunia. Kuweka kwa pickup kutoka hapa Kiambu mpaka Nairobi town ni 150. Mimi Jaluo hata nikilima hizo vitu Busia, kitambo ifike hapa, pesa yenye gari imekula ni mingi kuliko inakuja kutengeneza. Kwa hivyo siwezi lima. Ndio kwa maana unapata hao watu wa kulima wako hapa ndio hao. Hawezi hata kulima kwa sababu mahali pa kuuza hizo vitu hakuna. Wakikuyu wa karibu na CBD. So lazima hiyo inawa favor. Na ndio kwa maana saa hii nashangaa na Mluhya mwenye anasema one term. Saa hii Ruto anatujengea SGR. Ndio mimi pia nipande waru pale na cabbage mpaka Jaba. 2 hours waru yangu iko Nairobi. Bado Mluhya anasema one term. My friend, mimi sikuzaliwa na mbegu ya umaskini. Mimi nitasupport William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto anataka kutoa Mjaluo na Mluhya kwa mawe. Sisi saa hii ukiangalia hapa Nairobi, Mr. Speaker, kila mahali kuna mahali watu wanaishi mahali pabaya pabaya, Kibera, Ngomongo, Mathare, Wajaluo ndio wamejaa na Waluhya. Saa hii Ruto anatujengea affordable ili Jaluo pia pande siasa kienda kwa nyumba.
Jaluo amezoea tu kuishi mahali anakaa na boat karibu, wakati wa maji ana swim juu ya maji. Jaluo anataka tu kuishi Mathare. Mimi hiyo umaskini nimepigia bye bye. Mimi naenda kuishi kwa ghorofa ya affordable. Na Kikuyu anapiga hiyo biashara kwa sababu anajua Ruto akijenga affordable hapa, tutahama kwa hizi manyumba. Ruto, tukishajenga nyumba hapa, nikishahama hapa, hizi hatutaki hizi nyumba za nguruwe. Hizi bomoa yote. Hii bomoa tu yote. Tunataka uwanja ya mpira hapa Soweto, Mr. Speaker. Wacha niwache.